Bana, mchuano unazidi kuwa mkali kweli kweli, mnyukano unazidi kuendelea kati ya wale wagombea wawili ambao wanaenda kuchuana ama itaeleweka ile tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na ile nafasi ya uwenyekiti pale kwenye ngome ya Chadema Taifa Tanzania Bara. Sasa kwa sasa ni Lissu versus Freeman Mbowe. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tanzania Bara, Freeman Mbowe, ambaye pia mtiania wa kugombea nafasi hiyo hiyo ambayo kwa sasa ndio ambaye anaishikilia ya Chadema kwa takriban miaka 21. Sasa nini kinatokea ndani ya Chadema kwa sasa? Mambo ni mazito, mambo ni mazito kweli kweli. Nikizungumza hivyo nadhani utakuwa unanielewa. Na kikubwa zaidi ni kuhusiana na timu ambazo zimegawanyika kwa sasa. Huku kuna timu Mbowe, huku kuna timu Lissu, na zikiendelea kuchuana kila mmoja, kila timu zikiendelea kumnadi mgombea wake ambaye wao wanaona anastahili kuweza kushika nafasi hiyo ya uwenyekiti wa Chadema Taifa Tanzania Bara, Lissu pamoja na Freeman Mbowe. Sasa leo mapema hii leo kituo cha Clouds FM kilikuwa kina baadhi ya wanachama wa Chadema ambao walikuwa wakifanya mahojiano kupitia chanzo hicho cha habari cha Clouds FM. Najua ni nini vingi ambavyo nataka kuvisikia kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea ndani ya Chadema, lakini kile usichokijua ni kwamba kuna kikao cha siri ambacho kiliitishwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kikao hiki kiliweza kuhudhuriwa na wale wadau ambao ama wanachama wa Chadema ambao wana mapenzi mema na chama hicho, na lengo la kikao hiki kilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mgawanyo wa nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho cha Chadema, na kubwa zaidi ni mapendekezo ya baadhi ya wadau wakitaka kati ya hawa wawili mmoja awe mwenyekiti, lakini pia mwingine agombee nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa dhamira kuu ilikuwa ndio hiyo, lakini lengo pia lilikuwa ni kuweza kuepusha mpasuko ndani ya Chadema. Sasa hilo lilishindikana, ama makubaliano hayakufikiwa kama jinsi ambavyo lengo la kikao hiki lilivyokuwa hapo awali. Nini kilitokea ndani ya hicho kikao cha siri cha siku tatu ndani ya Chadema bana? Kwa mujibu wa moja kati ya wadau na ni mwanachama pia huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Gervas Lienda, wakati anazungumza na kituo cha Clouds FM aliweza kufichua siri juu ya taarifa za kikao cha siri kati ya Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Naomba nikukumbushe tu ya kwamba kikao hiki kilikuwa kina lengo la kuepusha mpasuko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia mnyukano mkali ambao unaendelea wa nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mujibu wa huyu huyu ambaye ni Gervas, moja ya watu ambao walihudhuria hiki kikao, alizungumza na kusema ya kuwa kikao hiki kilihudhuriwa na watu wenye mapenzi mema na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, waliowataka viongozi hao wawili wakubaliane kuhusu nani au mwenyekiti wa Chadema na nani agombee nafasi ya urais mwaka 2025. Katika kikao hicho cha siku tatu, viongozi hao wawili walihimizwa kugawana nafasi ili kuhakikisha tu ya kwamba mshikamano ndani ya chama unakuwepo wa kutosha, lakini mategemeo yalikuwa tofauti. Kwa upande wa Mbowe alikataa, lakini pia kwa upande wa Lissu dhamira yake kuu ilikuwa ni ile ile ya kuweza kuhakikisha kwamba anagombea nafasi hiyo ama anakuwa mwenyekiti wa chama ili kuendelea kukiimarisha chama na kuhakikisha chama kinabaki kuwa salama zaidi kwenye mikono yake yeye mwenyewe. Mbowe alikuwa tofauti, na utofauti huu unaonyesha kwamba kuna mpasuko ambao unaendelea ndani ya Chadema. Baada ya utofauti huu kuwa umetokea, pia nadhani umetengeneza matabaka ambayo matabaka haya kwa sasa kuna timu Mbowe pamoja na timu Lissu ambazo zinaendelea. Nini kitatokea? Tunaisubiri tarehe 21 Januari kwa hamu.
kwenye ule uchaguzi ambao utafanyika wa kumpata mwenyekiti pamoja na viongozi mbalimbali. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya Chadema, ama nini ambacho moyo wako unakuambia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Minyukano inaendelea kuwa mikali. Jana John Heche alikuwa pale Mwanza na alizungumza na waandishi wa habari, lakini tulisikia mitazamo yake na akitaka Lissu aweze kushika nafasi hiyo ya uwenyekiti wa chama. Lakini nje na John Heche ambaye alizungumza jijini Mwanza, pale pale Mwanza tukiendelea kusalia, tutakumbuka pia hata Wenje pia aliweza kuzungumza na akaonekana kabisa kwamba yuko upande wa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Wewe uko wapi kati ya hawa viongozi wawili? Hii ni Dream TV, inaendelea kutufuatilia zaidi kwa ajili ya habari mbalimbali za kisiasa na kadhalika. Mimi naitwa Manoni na endelea kutufuatilia.